Nitasoma. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji.
Kuzaa mwana na utamuita jina lake Samsoni, na ninakuomba usitumie kitu chochote kama divai wala chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumaanisha wakati Samsoni alizaliwa, alizaliwa na kibali chake na uwezo wake ulitoka kwa Mungu. Hakika Samsoni alikuwa na nguvu za kutisha katika enzi zake. Bwana Yesu asifiwe. Naye tunaambiwa katika nini chapter 16 verse 1, Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Bwana Yesu na asifiwe. Samsoni alikuwa amekuwa katika umri wa kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Akateremka katika ule mji akaona mwanamke kahaba, na yule mwanamke kahaba akaingia kwake. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Tukisoma katika chapter 14 na chapter 13 inasema ya kwamba aliona mwanamke wa kwanza na wazazi wake, akaambia wazazi wake ya kwamba ninataka kuoa yule mwanamke. Wazazi wake wakamwambia hapana, usioe yule mwanamke, maana ni Mfilisti na wewe ni Mwisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo Samsoni alipoingia akapendana na Delila, wakakaa pamoja wakapendana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikafika siku moja ya kwamba Samsoni alikuwa na nguvu zake zilikuwa zinatisha, alikuwa giant katika ile kingdom yao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini wakati mmoja alipogusa mambo ya Wafilisti, alipochoma lile shamba lililokuwa na ngano. Bwana asifiwe. Na Wafilisti wakakasirika, wakasema huyu mtu ametoka wapi anachoma shamba letu? Bwana Yesu na asifiwe. Tuko na mtumishi mahali hapa Kibera, alitoka mahali alitoka akaingia Kibera, akachoma uchawi na uganga mahali hapa. Watu wakaanza kumwonea wivu, wakaanza vita, wakasema ya kwamba huyu jamaa alitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Samsoni wakazidi kukaa na Delila. Delila akampembeleza, ni kwa sababu Wafilisti walikuwa wamemtuma, wamemwambia tunataka uende ujue nguvu za huyu jamaa zinatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sawa na maisha yetu wanadamu, ya kwamba katika tunapotembea kila shughuli za kila siku, kuna wapelelezi unatembea nao katika maisha yako. Maana Delila alikuwa mpelelezi, hakuwa mke wa Samsoni na hakumpenda kwa moyo wa haleluya, lakini Samsoni yeye alimpenda. Bwana asifiwe. Akamwambia Delila, akamwambia mara ya kwanza, nataka unionyeshe nguvu zako ziko wapi. Bwana asifiwe. Yaani Samsoni naye akamdanganya mara ya kwanza. Bwana asifiwe. Mara ya pili Samsoni akamdanganya, akamwambia nguvu zangu ziko mahali fulani. Bwana Yesu na asifiwe. Delila hakukubali, akamdanganya mara ya tatu. Mara ya nne Delila akamwambia ya kwamba kwa nini kama unasema ya kwamba unanipenda, na kwa nini hutaki kuniambia siri zako? Bwana asifiwe. Haleluya. Ni sawa sawa na watumishi wa Mungu. Unaweza kuwa mnatembea na watu, unaweza kuwa unatembea na watu wanakuambia, baba, kama unatupenda, tupe siri yako ya maombi, tupe siri yako ya kuwa waganga, tupe siri yako ya kuwa wachawi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wewe kwa sababu ni baba, kwa sababu wewe ni mama, kwa sababu ni rafiki yako, unaangalia unasema, huyu ni mtu wangu wa ndani, wacha nimpe siri zangu. Na kumbe hapo ndio mwanzo anataka kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Delila akamwambia ya kwamba, akampembeleza Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna hii staili ya kuagiana siku hizi. Mtu anakuaga na mtu mwingine. Sasa nifanye demonstration na Emily juu yeye ni mfupi ataonekana. Bwana asifiwe. Nataka muone kila ambacho tunafanya, msicheke. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anakuja anakuwa kwa maisha. Hug, mtu akikupea hug, yaani inakufanyanga unakuwa comfortable. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa sasa huyu kwenye mkono yako huku nyuma ananiact vizuri. Bwana asifiwe, ninasikia raha. Lakini mimi niko nyuma yake ninamwangalia nikifanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi nimefanya vibaya? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo watu wanakufanya katika maisha yako. Unasimama na mtu anakuambia wacha nikufariji, na kumbe si kukufariji anakufariji, ni kukukejeli, anakukejeli instead. Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana ni nani anakushika mgongo wako. Chunga sana ni nani anayetembea na wewe. Chunga sana nani anayekula pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana kuna Delila katika maisha yako.
Yako. Bwana asifiwe. Delaila ako kwenye kazi. Kazi ya Delaila ni kupembeleza. Bwana Yesu na asifiwe. Mtu akikupembeleza, akikupapasa, unasikia raha. Unasikia raha. Bwana Yesu asifiwe. Na kupapasa na kupapasa. Kumbe anakupapasa akisema, ukijua chenye nimekupangia. Bwana asifiwe. Haleluya. Delaila akafanya kazi yake, na kwa sababu alikuwa ametumwa na watu wao na hakutaka kuwaibisha Wafilisti, alisema hakika sitawaibisha watu wangu, kenye nimetumwa nitafanya, na nikiaccomplish mission mimi nimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akapembeleza Samsoni. Samsoni akamwambia shida zake, akamwambia siri zake zote. Bwana asifiwe. Wafilisti siku moja wakamshika. Tusomee kutoka hiyo Judges 16:23. Waamuzi hiyo 16 verse 23.
23 nitasoma, andika isema kwamba kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Baada ya Delaila kujua siri za Samsoni, alienda akamsaliti. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nguvu zake ziko mahali fulani, na Samsoni akatobolewa hadi macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Katika ndoa yako umetobolewa macho, hauoni tena. Katika maisha yako umetobolewa macho. Katika pesa zako umetobolewa macho, hauoni tena. Bwana asifiwe. Katika huduma yako macho yametobolewa. Ukitobolewa macho umekuwa kipofu, na kipofu haoni. Mpaka kipofu ashikwe mkono ndipo aweze kujua mahali anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishakuwa kipofu, mambo yako yote yanakuwa upofu. Bwana asifiwe. Pesa zako zinakuwa upofu. Utakuwa unaona pesa zinaisha, hujui zimeisha aje. Bwana asifiwe. Afya yako itaisha. Bwana asifiwe. Delaila akapembeleza Samsoni, akamwambia, niambie siri zako, yaani pole pole, niambie siri zako. Kama mimi sasa naweza pembeleza dalili, nimwambie baba, niambie siri zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi si Delaila, baba, si Delaila. Bwana asifiwe. Amen. Unajua kuna ile njia ya kupembeleza mtu na atakwambia kila kitu. Bwana asifiwe. Delaila akafanya hivyo. Na imagine Delaila haoni aibu. Bwana asifiwe. Yeah? Mtu amekusaidia bado unampeleleza. Mtu amekuokoa bado unampeleleza. Mtu unakula kwa mikono yake bado unampeleleza. Mtu unavaa kwa mikono yake bado unampeleleza. Kwa nini? Bwana asifiwe. Mtu amekutoa kwa magonjwa kwako, ulikuwa unalia unaumia. Watoto wako walikuwa majambazi, watoto wako walikuwa kahaba, saa hii wameolewa, umeona umefika. Kwa nini unamdharau aliyekusaidia? Bwana asifiwe. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao. Katika Biblia ya English inasema wakakusanyika kumtolea their god, small g, miungu. Ndipo ufunuo ukanikujia ya kwamba kumbe hao maadui katika maisha yetu hawakuangi bure. Kuna nguvu wako nazo ambazo si za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanategemea waganga na wachawi na mitishamba. Bwana asifiwe. Inakuja siku ya leo kukuambia ya kwamba yeyote anategemea uganga na uchawi mahali hapa, na moto wa Baba umfikie leo, umubadilishe, ajue ya kwamba Baba anaishi na anatenda mema. Bwana asifiwe. Wafilisti wakakusanyika kumtolea Dagoni sadaka mungu wao. Ndivyo maadui wa mahali hapa Kibera, maadui wa huduma wako Baba wamekusanyika, wanatoa sadaka kwingine, ndio huduma ya mahali hapa ishe. Lakini kwa sababu sisi tunaabudu Mungu aliye hai, tumekuja siku ya leo kuwatangazia na kuwaambia ya kwamba miungu zao zitaisha Na Mungu wetu atasimama katika jina la Yesu. Amen. Mungu wetu atasimama, dawa zao zitaisha, sadaka zao zitaisha. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka tulitoa mara ya kwanza kwenye madhabahu, nakumbuka tarehe 12 mwezi wa 12 2020 tulitoa sadaka tukachinja. The sacrifice ilitolewa. Bwana asifiwe. Hiyo sadaka na itutetee, maana maadui ni wengi, maadui ni wengi. Unakula nao, unatembea nao, unaongea nao, kumbe ni adui anataka kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie mchezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani, akacheza mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana, Samsoni akamwita Bwana na akasema, He Bwana Mungu, nikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii. He Mungu, nipate kulipiza kisasi juu ya Wafilisti walionitoboa macho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Samsoni akateseka, akatobolewa macho. Hebu imagine umekuwa kipofu na umenyang'anywa tena ile mambo yako yote ulikuwa. Hebu imagine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hauna chochote na licha ya ule uchungu unapitia, wamekuongezea tena uchungu mwingine zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hakika utaumia ndani ya roho yako, utaumia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Samsoni akajijaza, akasema mimi, na ni kwa sababu alikuwa na kibali na alikuwa na uwezo, maana alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Malaika alimtembelea. Bwana asifiwe. Hakuwa mtoto wa kawaida. Nataka niwaambie siku ya leo ya kwamba Samsoni tunaye yeye mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata licha ya kupelelezwa na Delaila akatoa siri zake zote, tuko na Samsoni mahali hapa. Baba, licha ya waadui kukupeleleza na kukufanya wanataka wakuangamize kabisa, wakumalize, lakini najua ya kwamba siku ya leo utasimama umwambie Mungu akukumbuke. Samsoni akasema, Baba nikumbuke na unipee nguvu niweze kulipiza kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale Wafilisti ambao walinitoboa macho yangu. Bwana asifiwe. Na mwishowe hakika Samsoni aliwaua wale Wafilisti wote. Bwana asifiwe. Hakubakisha hata mmoja. Hata kama yeye alikufa, lakini aliua maadui wake wengi kuliko yeye. Lakini siku ya leo nimekuja kuambia ya kwamba tuko na Samsoni ambaye ni baba yetu Apostle mahali hapa. Bwana asifiwe. Tunakuja ya kwamba tunatangaza mchana wa leo ya kwamba Baba, mkumbuke Samsoni baba yetu aliye mahali hapa, upatie nguvu mara tena. Wale maadui wamesimama kinyume na yeye, wale maadui ambao ni watoto wake wa kiroho, wale maadui ambao ni ndugu zake na dada zake, wale maadui ambao ni watoto wake labda. Baba, ninaomba siku ya leo, simama na mtumishi wako ni wa baraka, simama na mtumishi wako Samsoni mahali hapa, ukamkumbuke, ukampiganie, maana hakuna mwingine kama wewe. Maadui walikuwa wamejipanga, wanaongea maneno machafu, wamepanga mambo machafu, wamesema hataishi Molo, hataendelea kanisa, kanisa litafungwa. Lakini nimekuja mchana wa leo kuwatangazia ya kwamba hata kama mlikuwa Delaila, ninazima roho zenu leo, ninakamata madhabahu yenu, nasema hamna uwezo, hamna mamlaka mara tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Hawana uwezo katika maisha ya mtumishi, wanatuhangaisha ya kutosha, lakini tumesimama siku ya leo. Nguvu za baba yetu hatujui mahali zinatoka, lakini najua Baba uliye mbinguni ndiye unayemjalia akamata kila roho ya Delaila inayopeleleza huduma, inayopeleleza ndoa yako, inayopeleleza kazi yako, inayopeleleza watoto wako, inayopeleleza na hata maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila roho yote inakamatwa na inaisha siku ya leo. Haleluya. Wafilisti wameinuka, maadui wamesimama, wanasema Tunataka kumweka chini, lakini ninajua Baba anasema huyu ni wangu, huyu ni mteule, huyu ni mapakwa mafuta, haendi mahali na hatawezwa na chochote. Bwana asifiwe. Na ninakuonya siku ya leo, kama kuna roho ya Delila ndani mwako, sikujui, lakini roho wa Baba anakujua. Omba mwenyewe msamaha, ondoa hiyo roho katika maisha yako, kataa hiyo roho kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu asikusaidie, akuondolee mapepo. Kumbuka mahali ulitoka. Mimi sijui, aposto hajui, lakini Mungu aliye mbinguni anajua mahali umetoka, anajua umeteseka kiasi gani. Mtumishi wa Mungu amekusaidia, na badala ya kusema asante, ni vita unampiga. Chunga sana, chunga sana, maana moto wa Baba unashuka, na chunga usikulambe. Bwana Yesu asifiwe. Moto wa Baba unashuka. Haleluya! Simba ngurumaye atashuka, atakukamata, atakurarua na atakumaliza. Chunga sana, neno hili likuingie, na kama kuna hiyo roho ndani mwako, najua unajijua, maana wewe ndio unaongea, maana wewe ndio unafanya kile unafanya. Ondoa hiyo roho ndani mwako. Bwana asifiwe. Simama kama mwana, umetiwa mafuta. Kwa nini unasaliti kanisa lako? Kwa nini unasaliti mtumishi wako? Kwa wewe, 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 mahali uko wewe, Delila wewe, mahali umeketi, mahali umeketi wewe, lazima hiyo roho katika jina la Yesu. The name of Jesus. Tunakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. The name of Jesus. Tunaizima hiyo roho, tunazima roho ya Delila ya kupeleleza huduma ya Baba, maombi ya Baba.